Yes, yo, mi naitwa Gadizo, mtazamaji wa Global TV, na tupo hapa kufanya interview, exclusive interview na moja kati ya wasanii wa Bongo Movie maarufu kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Amina Vikoba, lakini huyu pia ni dada wa msanii maarufu wa muziki wa Singeli nchini Tanzania, Dulla Makabila. Mambo vipi Amina?
Poa.
Hongera kwanza, umependeza sana.
Asante, nashukuru sana.
Nani kakuvalisha?
Nimejivalisha mwenyewe kutoka Siwa Mchanganyiko, ila hii nywele Pendeza Hair. Yeah.
Yeah, kuna mtu pengine anaweza kaa tu anajiuliza kwamba Amina Vikoba ni nani labda, na pengine historical background kwa uchache, labda alisoma akafika wapi Amina mpaka hivi ambavyo sasa hivi tunamuona kwenye movie na vitu kibao.
Mimi nilisoma mpaka darasa la 7. Nikasoma kidogo tu kama form 2 hivi, sijaendelea sana. Baba yetu alifariki mzazi. Kwa hiyo mambo kidogo yakayumba pale. Kwa hiyo baada ya mambo kuyumba ikabidi nibebe familia sasa. Mimi ndio niwe kama mama. Nianze kuhangaika ndugu zangu waende shule, wakue, basi unajikuta ndio hivyo. Na ukaangalia upande wa pili una kipaji chako. Nikaanza mazoezi kwenye vikundi na mimi nimeanza sana muda mrefu sana. Ila kila kitu kina wakati. Mungu alisema huu ndio wakati wako kuonekana, ndio nimeonekana sasa hivi, lakini kwa sanaa nimeanza kitambo, muda mrefu.
Umesema kwamba ulibeba majukumu kama mama kwa ajili ya kuwalea wadogo zako akiwemo pia Dulla Makabila.
Familia yote.
Okay. Na Dulla Makabila alikuwa ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu inaonekana kama ni mtu ambaye umemlea kama dada.
Alikuwa ni mtoto mzuri. Yaani alikuwa ni mtu ambaye toka udogo anaonekana sababu ana ubunifu, sababu alikuwa tukikaa ni yeye mdogo lakini anatuchekesha, tunacheka, tunafurahi. Hasa yeye mimi, yani Dulla na mimi tulikuwa toka wadogo ni watu ambao tuna vituko, mama anacheka, anafurahi. Kwa hiyo ila kwa yeye mama kwa hisia zake ya kuhisi kwamba tutafika hapa tulipofika. Ila hivi anapotuona tumefika hapa anamshukuru Mungu kwa sababu hakutegemea. Alijua tu wanangu kama, yani hakujua kwanza ni kitu gani tulichokuwa nacho. Yeye anajua tu wanangu wacheshi. Anajua tu wanangu wacheshi, lakini kumbe tuna sanaa. Kwa hiyo tukajikuta hivyo. Ila Dulla hasa hasa mwanzoni alikuwa ni mwigizaji, anapenda kuigiza, lakini akagusa kwenye kuimba, kumbe ndo anajua zaidi kwenye kuimba. Lakini Dulla anaigiza, Dulla anaimba, Dulla anachora, Dulla anajua kutunga. Sababu nyimbo zote anazoimba anatunga mwenyewe. Kuna mtu anajua kuimba vizuri lakini hajui kutunga. Kwa hiyo anatunga mwenyewe. Kwa hiyo ni kipaji kabisa yani kile.
Na hiki kipaji cha Dulla ambacho sasa hivi tunakiona, wewe kama dada yake, lakini kama familia mlikiona toka mapema?
Toka wadogo wote, yeye mimi wote tunaonekana toka wadogo kwamba hawa ni wasanii. Kwa mtu ambaye anajua, ana jicho la kuona, anaona hawa ni wasanii. Na Dulla pia tunamuona huyu ni msanii. Ndio.
Na mara nyingi Dulla alikuwa akikosea, labda tunafahamu watoto waga wanakosea mara kwa mara. Alikuwa anakosea ama alikuwa anafanya kosa gani mara kwa mara?
Kosa lake kubwa alipokuwa mtoto. Akianza kufungulia redio toka mdogo, lakini alikuwa anafungulia redio yani anafungulia sauti kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunampiga maana yake tulali. Kwa hiyo anapozidi kukua akaanza pia kugusa kwenye muziki, ndio hivyo kabisa, naye kama beat pale na nini alikuwa ananisumbua. Maana kuna muda mimi niko kwenye ujauzito, inabidi nirudi nyumbani nijifungue. Nafika pale nyumbani naenda kujifungua, yeye sasa ndo anafungulia redio kwa sauti kubwa. Mimi nataka kulala, tunagombana na kuzima umeme. Kwa hiyo tulikuwa hatuamini kuna anachokifanya. Ila tulipokuja kumsikia FM tukasema kumbe huyu mtu anajua na amefanya kitu kizuri. Yaani kwa mara ya kwanza namsikia, maana yake ilikuwa ni mtaa mzima wote wamefungulia FM na wanamsikiza Dulla. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza namsikia, yani machozi yalinitoka, nilijisikia furaha, nilijisikia ndugu yangu sasa namuona mbali. Nikaanza kumuona mbali kabla watu hawajamuona mbali. Mimi nilianza kumuona mbali sana na nikamuita nikamwambia, ndugu yangu nakuona mbali, kuwa na nidhamu, fanya 1 2 3. Na kweli alikuwa hivyo alipo hapa alipofikia sasa hivi.
Na sasa hivi Dulla anaonekana kama ni msanii namba 1 wa Singeli, no doubt. Yeah, kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini consistency ambayo amekuwa nayo kwenye muziki wa Singeli. Labda ni kitu gani ambacho pengine unakiona kwa Dulla ambacho hukuwahi kukiona before?
Kwa sasa hivi kwamba amebadilika au amefanyaje? Amebadilika kipato, ana kipato. Mwanzoni sikumuona kama ana kipato kikubwa, lakini sasa hivi kipato chake kimebadilika. Kwa hiyo tuko mimi na yeye. Ananitaka kamati yake ya maendeleo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunakumbushana kufanya maendeleo. Kwa sababu unapata nafasi, kuna watu walikuwepo nyuma walikuwa na nafasi hizo. Kwa hiyo wewe unapopata nafasi inabidi uitumie kwa kufanya, kwa kujiwekeza. Umeona mimi nimepata nafasi yangu, nimejiwekeza na duka langu sio mchanganyiko. Nauza nguo zangu pale za vitambaa na nini, mapochi nini. Kwa hiyo nikitokea siigizi niko dukani kwangu. Kwa hiyo ukiachilia mtu atakuja pale kuingia kwa sababu ya Hata Dulla sasa akipata duka mtu ataingia kununua nguo kwa sababu ya Dulla Makabila. Anampenda Dulla, atamuona, atasema mimi siku fulani niko nauza mwenyewe. Kwa hiyo jina lako unatakiwa ulitumie kufanya kitu. Leo upo hapo, kesho unaweza kuwa upo kwenye nafasi ile. Au Mungu akasaidia ukaendelea kuwepo. Sababu kuna wasanii wa zamani na bado wapo zaidi. Kwa hiyo ikitokea upo zaidi na zaidi ni vizuri, lakini ikitokea hata kama haupo pale umeshajiwekeza vitu vingi vya kukuingizia pesa. Sababu Mungu anapokupa nafasi, anajua nimekupa nafasi mja wako na ile riski inatembea. Leo uko nayo, kesho atapata mwingine na mwingine. Hivyo.
Okay. Kuna muda actually umekuwa bega kwa bega na Dulla Makabila. Tuliona hata last time ile issue ambayo ilienda mpaka polisi mahakamani, if I'm not mistaken, ulikuwepo na uliongea na waandishi wa habari namna ambavyo inabidi ama kile ambacho kilikuwa kinaendelea issue ya Dulla pamoja na Haji Manara. Umekuwa ni mtu ambaye unamsupport sana. Pengine labda ni nini ambacho kinasababisha uweze kuonekana ukiachana tu na kwamba ni ndugu yako, umekuwa ukimsupport mara kwa mara Dulla Makabila?
Ni ndugu yangu. Yaani hamna sababu zaidi ya ndugu yangu. Na ndugu yangu ni ndugu yangu. Dulla alikuwa na mahusiano mengi. Alikuwa na fulani fulani fulani, wote wameachana. Mimi pia toka nimeanza maisha nilikuwa na mahusiano mengi. Tunaachana, lakini mimi na Dulla hatuwezi kuachana. Yule ni ndugu yangu, ni familia, ni damu yangu. Na ndugu uchagui, unakuta tayari Mwenyezi Mungu anapanga. Huyu atakuwa ndugu yako na ndio ndugu yako tayari. Mungu anapanga huyu atakuwa mama yako na ndio mama yako, haibadilishi. Lakini mama mkwe, wifi nani unamchagua? Huyu mwanaume simtaki, sipendi ndugu zake walivyo. Kwa hiyo yule ni ndugu yangu, sababu kubwa ya kumsupport ni ndugu yangu na ni damu yangu, na sitomuacha kokote alipo yeye, mimi nipo. Atatokea mwanamke atatutenganisha, atafanyaje, atatugombanisha, tutagombana lakini tutaelewana sababu tuna udugu wa damu na damu ni nzito kuliko maji.
Na sasa hivi hapa umealikwa, sijajua umealikwa ama umekuja, na kama umealikwa kwenye shughuli ya Pendeza, kuna semekana kwamba sasa hivi kuna mahusiano kati ya Dulla na Pendeza, huyu ambaye leo anazindua duka lake. Wewe kama dada wa Dulla Makabila, na tumekuona umefika hapa kidogo tumeshtuka, tukawa tunajiuliza wambea mtaani kwamba nini ambacho kinaendelea, hem tusanue kidogo.
Hawa wana mahusiano kweli ya kirafiki ambayo mimi nayafahamu, lakini kwenye mahusiano ya kirafiki ndio kunaweza kukazua vitu vingine zaidi. Na mimi nimealikwa, napendeza niwepo hapa, ni mtu ambaye niko naye karibu kwa miezi hii ambayo tuko wote. Nimemwona mtu mzuri ndio maana nimefika. Sababu kuna mambo mengi inabidi niyafanye. Hata leo nimelala, usingizi pia ni afya. Lakini nimesogea eneo la tukio sababu nampenda, nimempenda na yeye ana upendo, ndio maana niko hapa namsupport.
Kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwa Pendeza, tofauti labda na marafiki wengine ambao umewahi kupita wa Dulla Makabila?
Ana upendo. Ana upendo, ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo mtu akikupenda lazima na wewe uonyeshe upendo.
Na ukituzungumzia sanaa yako, mtu akikusikia Amina Vikoba, sauti yako ni sauti fulani ambayo ina mamlaka, ina vocal fulani hivi. Lakini kuna watu pengine wanakuwa wanajiuliza, hivi Amina akiwa chumbani na mume wake, hii sauti ndo waga anaitumia?
Sauti ni hii, ila tunaichuja kidogo. Kwenye kuichuja hiyo ipo. Lakini ndio sauti yangu Mungu ambaye amenipa, namshukuru. Amenipa sauti Mungu, amenipa vitu vingi. Lakini kama napenda ni sauti yangu na maziwa yangu. Kuna watu wanaenda wanachoma sindano ili ziwa litune. Lakini mimi limetuna lenyewe, sijachoma sindano, sijaenda nchi yoyote kutengeneza. Na hii sauti Mungu amenigaia, namshukuru, naipenda mimi mwenyewe pia sauti yangu. Ila ukishakuwa na mwenzako ndani lazima uichuje kidogo, inakuwa kama ina twin. Lakini ndio hii.
Na Amina Vikoba ilitokana na nini ili neno ama ili jina?
Ni movie yangu ya kwanza kuproduce. Na mimi ni producer mkubwa tu ambaye natarajia kuwa mkubwa zaidi. Na nafanya producer kwa sababu ya kusaidia vijana ambao wanatarajia ndoto zao zitimie kupitia sanaa. Ni wengi mno wananifuata DM, wanaonipigia simu, wanaokuja dukani kwangu kwamba wanataka kufika nilipokuwepo mimi. Kwa hiyo ili kuwafikisha lazima uwe producer. Huwezi kumfikisha msanii mwenzako ukiwa mwenyewe pia msanii unaitwa na watu. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukiona nimeita watu, nimefanya kazi zangu, usishangae. Na ndio kitu ambacho nakifikiria kukifanya kwa sasa hivi.
Yeah, of course kumekuwa actually na watu huko mtaani wanazungumza, sisi tunakutana nao kwamba Amina tunahitaji sana aweze kutusupport, aweze kutushika mkono kwa sababu ya level ambayo sasa hivi wewe wanakuona umeshafikia level fulani ambayo ni kubwa sana. Na kwa sababu umeshasema kwamba kuna kitu kama hicho kinakuja, pengine labda vigezo ama nini ambacho pengine wanaweza wakawa navyo ili waweze kujiunga kwenye hicho kikundi ambacho wewe utaweza kuwasaidia.
Yaani hicho sio kikundi, hicho ni kwamba nitaita watu tutafanya kazi pamoja. Sio kigezo, kigezo ni kwamba apende sanaa. Mtu anaweza akawa hajui kuigiza lakini sanaa anaipenda. Tunaweza tukamfundisha na akajua kuigiza. Kwa hiyo hivyo tu, yani mimi natamani sana nifanye kazi na watu ili watu maisha yao waendelee kupitia mimi. Atikaa nishukuru basi, hata Mungu akinichukua waniombea hata dua, Mungu ajue kabisa huyu kaombi dua leo kaombewa Amina. Na mimi nilikuwa na mahusiano ambayo yana mgogoro, kwa hiyo Aya, kutokana na matatizo yaliyotokea sasa hivi, namba yangu mpya ni 0686 19 5522. Hiyo namba ndio utanipata. Namba yangu ile ya zamani sipatikani tena.
Kwa uchache tu, ni kitu gani pengine ambacho umewahi kupitia kama Amina Vikoba na uwezi ukakaa ukakisahau kwenye maisha yako, kwa sababu tunaamini mpaka kufika hapa umepitia changamoto nyingi sana?
Changamoto ni mzazi wangu alipofariki, baba yangu. Kwa hiyo tulipitia maisha magumu, tuliishi kwa watu, tulifanyaje, ni vitu vingi tulipitia. Kwa hiyo hicho siwezi kusahau, kwa sababu tulipitia familia nzima. Kwa hiyo hamna mtu akumbembeleza mwenzake. Wote watoto wa baba tulikuwa hivyo. Lakini kwa sasa tumekuwa basi, ila ni kipindi hatuwezi kusahau, sababu kilikuwa kipindi kigumu kidogo kwa kuleana ili tufike malengo, tufanyeje, ni hivyo.
Okay, swali kidogo la kizushi. Au ukiambiwa labda ubadilishe muonekano wako, ni kitu gani ambacho unaweza kukibadilisha, Amina?
Sibadilishi chochote. Yaani sibadilishi chochote na sitegemei. Na namshukuru Allah kwa alivyoniumba. Asante Mungu. Yaani kila alichoniwekea nimekitaka. Kwa hiyo sina cha kubadilisha, nibadilishe nini? Ili weje? Kwa sababu gani? Yaani nawashangaa sana watu wanaojibadilisha muonekano. Yaani Mungu ashakuumba hivyo, kwa nini ujibadilishe? Namshukuru Mungu nilivyo na niko hivi hivi na nitaendelea kwa hivi. Sina cha kubadilisha.
Asante sana.
Asante.
Yeah, man. Bana mtazamaji wa Global TV, hope utakuwa umeenjoy kinoma noma. Mimi naitwa Gadizo. Yeah man, endelea kucheck show na vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa. We signing out. Big shout out sana kwa Ndiba Lema, my behind the camera. We signing out.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.